Kawaida tu. Sawa. Ikijengeka madhabahu ya mafanikio, watu wao wanafanikiwa kirahisi. Sawa. Kustruggle kunapungua, vita inapungua. Kwa nini? Iko madhabahu ambayo inamtetea mtu, hajitetei mwenyewe, anatetewa na madhabahu. Yesu asifiwe. Ukiona kuna mwendelezo wa magonjwa, leo unapona, kesho unarudia tena, leo unapona, kesho kutwa ugonjwa ule ule huo huo, sio? Lazima ujifunze kushtuka. Bwana asifiwe. Ujue huu ugonjwa huu kuna kitu kinauwezesha huku nyuma. Kwa nini siku ile nilienda hospitali nikatibiwa damu imeisha, alafu leo tena imeisha, imeenda wapi? Siku ile nilitibiwa nikaongezewa na damu, alafu leo damu tena imeisha, imeenda wapi? Kuna kitu hapa hakiko sawa, kinaitwa madhabahu. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kukiwa na matukio maovu kama vile magonjwa ya kurithi, dhambi, kuna dhambi, yaani unakuta mama alikuwa kahaba na mtoto anakuwa kahaba, baba alikuwa jambazi na mtoto anakuwa jambazi, sawa? Baba alikuwa tapeli na mtoto na mjukuu na kitukuu. Yaani ukiuliza unasema yaani huyu dogo hizi pombe anazokunywa hizi ni kama babu yake vile vile, yaani anafanania babu yake. Usifikiri ni jambo la kawaida. Kuna madhabahu huku nyuma inawezesha kile kitu kilikuwa kwa babu kinarukia na kwa mjukuu. Sawa? Bwana asifiwe. Kuchelewa kufanikiwa, kuchelewa kuoa, kuchelewa kuolewa, kuchelewa kuzaa, kuchelewa kuzalisha, kuchelewa kusoma, kuchelewa kusomesha. Yaani mtu anafanikiwa kwa mara ya kwanza amepiga miaka 50. Ndio nasikia fulani amechukua degree ya kwanza. Wapo watu wanachukua degree ya kwanza wana miaka 22. Huyo anafika 50 ndio anachukua degree ya kwanza. Hapa pana kitu kinaitwa madhabahu. Sawa? Kuna kitu kinaitwa stagnation and delay. Yaani unaenda unafika mara fulani una stuck, haujui uende kushoto wala kulia. Sawa? Una struggle hapo. Baada ya ukifika miaka 35 ndio unapata akili, kumbe naweza nikafanya kitu fulani. Kwa nini usipokuipata ile ukiwa na miaka 22? Stagnation and delay. Kufanikiwa kwa kuchelewa. Asifiwe. Aliyejenga nyumba alijenga akiwa na miaka 60. Usipokuwa smart na utajenga ukiwa na 61. Asifiwe. Ule wakati nafundisha niliwauliza, sijajua hasa unamjengea nani nyumba. Sawa. Sababu kimsingi unatakiwa ujenge nyumba ukiwa kijana. Amen. Biblia inasema utajenga nyumba na utaikalia. Si kweli? Haujengi nyumba, haujengei wajukuu zako, unajijengea nyumba wewe. Sawa? Unajenga nyumba ili ukae. Unasoma ili upate kazi, lakini utasoma utaspendi miaka 7 au upate kazi. Kuna kitu kinaitwa stagnation and delay. Unachelewa kufanikiwa. Sawa? Kuna kitu kimesimama hapa kinaitwa madhabahu. Kuna uchawi, uganga, ulevi. Kuna kijiji fulani ukienda, wao wanachodili nacho ni uchawi tu. Sawa? Yaani kutoka, yani chifu sijui nani, sijui nani, yaani mtoto tu akiota ndoto mbaya, wanachojua wao ni kupiga ramli. Sawa? Hawaaminiki hospitali. Sawa? Hata hapa tulipo hapa wenyeji wanatuambia walikuja wazungu wanataka kujenga hospitali hapa. Wakasema hao watakuwa wanachukua ubongo wetu. Watakuwa wanachukua ubongo wetu hapa tulipo. Watakuwa wanachukua ubongo wetu wanaenda kutengenezea vidonge huko. Wakakataa hospitali hapa tulipo. Wenyeji wanatuhadisia. Sawa? Walikuwa walibaki na neno walipokataa hospitali, wakabaki na uchifu. Sawa? Uchawi. Ukiona pana machifu, waganga wa kienyeji, wachawi, hapo pana kitu kinaitwa madhabahu. Sawa? Asifiwe. Yesu asifiwe. Utasa na kuharibu mimba. Utasa na kuharibu mimba. Mtu anapata mimba zinatoka. Haieleweki, yani hata ukimuuliza daktari. Sasa daktari, chanzo cha hii mimba kutoka ni nini? Daktari anasema kwa kweli iko nje ya kibiology. Sawa? Asifiwe.
Kwa nini huyu mama asishike ujauzito? Kwa nini huyu dada asishike ujauzito? Mbona mirija ya uzazi haina shida? Yaani kidaktari tatizo hamna, lakini jaribu limesimama pale. Kuna kitu kinaitwa madhabahu. Sio. Usipojifunza vizuri utakufa na hili jaribu. Sawa? Unaelewa mtu wa Mungu? Namba 3, nataka niende mbele sasa. Madhabahu zinawezeshwaje? Madhabahu zinawezeshwaje? Namna madhabahu zinavyowezeshwa. Nimeshakwambia madhabahu ni nini? Nimeshakwambia dalili za kwamba hapa pana madhabahu. Angalau sasa ninavyoenda mbele sasa ninaweza kwenda na wewe sasa. Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza tukaenda pamoja sasa, hata kama haukuwepo siku ile nafundisha. Madhabahu zinawezeshwaje? Madhabahu zinawezeshwaje? Hivyo viunganishi vinawezeshwaje? Madhabahu zote za giza. Hapa tuna aina mbili za madhabahu. Tuna madhabahu ya giza, tuna madhabahu ya nuru. Sio sawa? Madhabahu ya shetani, madhabahu ya Mungu. Sio sawa? Yaani tukiona ubora, ufanisi, mafanikio, neema ya kumcha Mungu, mwendelezo wa kuabudu katika roho na kweli, pale pana madhabahu ya kimungu pale. Sawa? Tukiona dhambi, uasi, maovu, pale pana madhabahu ya giza pale. Sasa zote mbili zinawezeshwa. Sawa? Kwa sababu alitoka mtu mmoja akazianzisha, leo hayupo. Kama hayupo leo, lazima itokee namna ya kuziwezesha ili ziendelee kufanya kazi. Zisipowezeshwa hazitafanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zisipowezeshwa haziwezi kufanya kazi. Mmoja nisomee Waamuzi sura 6 mstari wa kwanza. Waamuzi sura 6 mstari wa kwanza. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza.
Amen.
Biblia inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7.
Kisha wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani. Sawa? Iko dhambi ilifanyika. Dhambi ilipofanyika, Mungu akawafanya wale watu wachukuliwe utumwani. Sawa? So unakumbuka Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 32. Sawa? Anasema atendaye dhambi, anasema nanyi mtajua kweli na kweli itaweka huru. Mstari wa 34, wale wa 33 wale jamaa wanasema sisi hatujawahi kuwa watumwa mtu yeyote. Yesu anasema sikilizeni, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sawa? Kwa hiyo anasema wale watu walipotenda dhambi, Mungu akawafanya wachukuliwe kwenda utumwani. Wa Midian wakaanza kuwatumikisha wana wa Israeli. Sawa? Sasa kama ndivyo tunataka kuona, kuna kitu cha kwanza kinaitwa madhabahu ya dhambi na uovu. Kuna kitu kinaitwa madhabahu ya giza. Sawa? Madhabahu za giza zote. Madhabahu za giza nimeshakwambia matendo ambayo tunasema ni dhambi yanawezeshwa na madhabahu moja, inaitwa madhabahu ya dhambi na uovu. Sawa? Bwana asifiwe. Yaani mtu mmoja anashindwa kusoma, sawa? Mtu mmoja akifanya biashara anapata hasara, mtu mmoja kila akilima hapati, sawa? Kila mtu akipambana anatafuta kazi hapati kazi, sawa? Anapona ugonjwa huu unaibuka mwingine. Kuna madhabahu pale. Yaani katika uhalisia tusipojifunza tunaanza kudili na kitu kimoja kimoja. Tunaanza kudili. Naona kwenye familia yetu kaka alikuwa anasumbuliwa na kichwa, dada naona anasumbuliwaga na tumbo, mjomba alikuwa anasumbuliwa na kisukari, mama mkubwa alikuwa anasumbuliwa na pressure. Mtu anaanza kudili na kisukari na pressure na kansa. Sawa? Anapokuwa anamaliza kansa, kisukari kinasimama kule. Akienda kupambana na kansa, akimaliza akirudi, anakuta huku kuna miguu imefanya nini? Imeanza kusumbua. Ni nini? Anasumbuliwa na miguu sasa hivi. Kwa nini? Hajaenda kwenye chanzo.
Asifiwe. Chanzo cha haya magonjwa, chanzo cha huku kuto kufanikiwa, chanzo chake kuna madhabahu inaitwa madhabahu ya dhambi na uovu. Madhabahu ya dhambi na uovu ndio inayoendesha madhabahu za giza zote ambazo hatuwezi kuzitaja hapa tukazimaliza. Sawa? Tamaa mbaya, kuna madhabahu inaitwa madhabahu ya dhambi na uovu, ukahaba, uzinzi, uasherati, uongo. Biblia inasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: wivu, hasira, faraka, fitina, uzushi na kadhalika na kadhalika. Wagalatia 5:19 anasema. Sasa ile tamaa inawezeshwa na nini? Ni nini?